Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Asante mchungaji, naona unakuja. Karibu tushike mkono.
Mtazamaji, mimi ni Profit Manga na hapa nipo na Mchina Mweusi. Huyu ni anafanya sanaa ya sarakasi, lakini huyu ananyumbulika katika maumbo mbalimbali ya ikiwemo kama nyoka, kama nyani. Atueleze alianza vipi mpaka kufika hatua hii aliyopo. Bwana, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa, kwema kabisa, kwa sababu ndio mara ya kwanza kabisa watu kama nyie kutuona na kututembelea.
Kwema?
Kwa hiyo mbarikiwe sana bwana.
Okay.
Jina langu halisi kabisa naitwa Isaya Jackson Chando.
AKA Mchina Mweusi.
Kiweza kuniita Mchina Mweusi kutoka Usa River, Arusha.
Sasa Usa River, Arusha. Kwa nini Mchina Mweusi?
Wananitaka Mchina mweusi kwa sababu vitu ninavyocheza mimi ni kama vile wanavyochezaga Wachina. Kwamba huyu Mtanzania anafanya vitu kama Wachina, kwa hiyo wanaitaga Mchina, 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 Mchina. Kwa sababu ngozi yangu ni nyeusi wasema Mchina mweusi.
Na kiasili wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Korogwe. Sehemu moja inaitwa kwa Mndorwa.
Kwa Mndorwa. Ndio umezaliwa pale. Okay. Na kipaji chako hichi kilianza kuonekana wakati gani?
Ni muda mrefu tu kwa sababu mimi mwenyewe na vipaji vingi sana licha sarakasi. Naimbaga nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava, mimi mwenyewe ni comedian. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu, lakini nilichowekea kipaumbele sana sana ni sarakasi. Kwa sababu ndio inanipatia kitunguu, nyanya, pilipili hoho, karoti, unga, dagaa, maisha ya familia inaenda poa.
Sarakasi. Inakuchukua muda kiasi gani kujiandaa labda na show moja?
Kujiandaa na show kama labda mmeitwa kwenda kucheza show. Kwenye swala la show, yani ni muda wote, lakini tunaja kujiandaa. Ukiniambia bwana sasa hivi kuna show, sasa hiyo hiyo tunavaa jezi, show inaanza. Maana mazoezi tunayo na hivi ni vipaji. So mpaka eti tujiandae tufanye hivi, Ukiniambia saa hizi show ni saa hiyo hiyo tunavaa jezi tunafanya show.
Aha, muda wote kazi kazi.
Kazi kazi.
Ulianza vipi?
Mimi nilianza tu kama nasema kama vile ni kipaji cha kuzaliwa, kwa sababu kuanzia nikiwa mdogo nilikuwa napenda kufanya hiki kitu mashuleni huko. Walimu walikuwa wanitambuaga, bwana huyu mtoto ana kipaji bwana. Na hata kwenye shule za msingi kulikuwa kuna yale matamasha labda graduation, nasema tuwatumia wa nyumba tumeona wanaweza hichi kitu kabisa. Kwa hiyo tunafanyaga mashuleni, tunafanyaga kipindi tuko mashule ya msingi, tunafika masekondari, tunafanyaga tu. Na leo hii mpaka tunafanya mtaani. Kwa hiyo ni kama vipaji tumekuwa navyo.
Kumekuwa navyo. Sasa labda mtu ambao mueleze mtazamaji pale, unaweza ukafanya michezo namna gani kwenye sanaa ya mikunjo mikunjo mbalimbali ukageuka kama nini na nini, mueleze mtazamaji pale kwanza.
Yaani mimi nakaaga maumbo mengi kama staili ya chula, staili ya mzee Kobe, kalungu yeye, kuku akitaga mayai, yaani kamdudu kokote kwa kutumia umbo langu la mwili au kamnyama kokote, nasemaga ile super gorilla. Yaani vitu vingi sana kwa kutumia kunyumbulisha mwili wangu. Wanasemaga mchezo wa nyoka nyoka ya kujikunja kunja. Ndio maana unaona mpaka nyingine mwili wangu umekuwa laini, najikunja mpaka naingia kwenye ndoo, naingia kwenye mfuko.
Kote huko. Ni kwa namna gani unajivunia hicho kipaji chako?
Mimi najivunia kwa sababu ni kitu ambacho kinanipatia chochote. Kwamba mimi kwa sasa hivi kitu ambacho kina labda ukiniona familia imekula, familia imevaa, imefanya chochote, hakuna chochote ninachojivunia zaidi ya sarakasi. Lakini ndio hivyo, changamoto zipo.
Na unatoa ngapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja ni nani?
Anaitwa Mariamu, ndio wasikia baba Mariamu, baba Mariamu.
Wow. Sawa. Na mpango mwingine ataongeza wa pili huko baadaye tuweze kujali inshallah.
Kweli. Kweli kabisa.
Sasa turudi hapo. Umesema unajinyumbua. Tofauti na ni mchezo gani mwingine unacheza tofauti na kujinyumbua hiyo?
Tofauti hapo nachezaga baiskeli ya tairi moja, nakulaga moto ile michezo ya moto, nachezaga mchezo wa whisky, nachezaga mchezo wa mabenchi yale, nachezaga mchezo wa vifaa vingi vingi. Kwa vifaa nachezaga vifaa vingi sana. Na zaidi ya vifaa kama 30 navichezea.
Show gani ambayo ulishai kufanya tofauti ambayo unasema kwamba hii ilikuwa ni kubwa kwako?
Show ambayo nimeshawahi kufanya ni kama hizi za nyumbani, kama hivi za kwenye mahali mashauri, hizi ndo za kwangu ndio kubwa.
Ha?
Kama mlivyotuona leo pale, hizi ndo nasema ndio kubwa za kiserikali, ni kama hizi. Lakini hakuna nyingine za kiserikali tunazofanya zaidi ya hizi za nyumbani kwetu. Tumeitwa kama vile tumetoa show zetu.
Sawa.
Mbali ya hivyo tunaitoga ndio hivyo ninapokuambia kwa watu hao wa mitaani tu. Wenye vile matangazo tangazo yao ndio wanatuombaga.
Na ipi inalipa? Haya matangazo au show hizi za kiserikali za kama halmashauri na nini?
Sisi nazozipa kidogo chochote ni hizi za matangazo matangazo, kwa sababu ni show za kila siku. Kwa sababu hizi za halmashauri ndo kama hivi zinajitokeza kama hivi, hatimaye hazijitokezi tena mpaka siku nyingine huko. Kwa hiyo ukitegemea hizi unakufa njaa.
Na mchezo wako wote, mchezo wote una changamoto na una hatari zake. Wewe hatari gani uliyowahi kukutana nayo?
Changamoto zipo na hatari zipo, kwamba inatakiwa kwamba unapofanya hii michezo kuwe utakiwa ufanye kwanza ufanye mazoezi, hata kama una kipaji lakini mazoezi ni muhimu. Kwa hiyo ukizembea tu hatari yake ni kwamba ule mwili unakuwa hauko poa. Lakini ukifanya mazoezi basi mwili wote unaujenga muda wote, saa yoyote, wakati wote unakuwa uko fiti.
Kwa kuna vyakula ambavyo huli kwa sababu ya mwili wako kuja.
Vyakula vyote nakula, ugali nakula, makande nakula, wali nakula, kila kitu. Haiwezi kunizuia kwamba michezo yangu inatakiwa nisile chakula fulani. Chakula chochote mimi nakula.
Vyote.
Vyote ambavyo vinalika.
Sawa. Sawa, umesema show zako hizi na halmashauri, labda ulishawahi kupata show yote ya nje ya nchi?
Hapana, bado.
Kwa nini?
Ndio hivyo changamoto support ya mtu kushika mkono mpaka kufika kwenye ile mambo kwamba unataka kuona ufanye hivi, fanya hivi na hivi na hivi, na mambo ya pasipoti kata hivi, simamia hapa, basi nafasi hizi hapa, agent huyu hapa. Hiyo nafasi, hiyo fursa sijai kuipata kusema ukweli.
Ni tofauti na kutokuwa na passport na nini, lakini ulishawahi kupata ofa yote kwamba bwana sasa tunakuhitaji nje ya nchi, lakini kikwazo ikawa ni passport?
Hapana.
Hujawahi kupata kabisa.
Sijai kupata kabisa.
Kwa hiyo wewe umesema kutumbuiza pakubwa kabisa uliwahi ni hizi za halmashauri na show, lakini hujawahi kupata yote, labda yupo kiongozi mkubwa wa serikali.
Za halmashauri tu. Hapana, hata ya mkuu wa mkoa sijawahi, labda mkuu wa wilaya tu kwa hivi.
Na matamanio yako?
Matamanio yangu mimi bwana mwandishi wa habari ni kwamba mimi kipaji changu sipendi nichezee huku huku nyumbani huku mapolini huku. Ningependa hata viongozi, serikali ichukue vipaji vya vijana. Unajua kabisa huyu kijana na kipaji, tukimweka mahali fulani, tukimpeleka mahali fulani, basi mimi nitapata kipato kidogo na serikali kupitia mimi basi itapata chochote. Kutokana ni msanii wao wa Kitanzania. Naweza wakanipeleka hapa wakanivusha kwenda mahali fulani, lakini najulikana huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo nikipata mimi Mtanzania, basi tumepata wote wa Tanzania. Nimepata mimi, nimepata serikali. Serikali itajivunia kwamba huyu ni wa nyumbani kwetu Tanzania. Na mimi nitajivunia viongozi wangu ndio wamenifikisha hapa kwa kupitia kipaji changu na neemeka na mimi. Itakuwa itanichukua muda mrefu sana na itakuwa ngumu sana. Lakini ukipata support itakuwa ni rahisi sana kutambulika kama nyinyi ndugu zangu wa media. Tena nyinyi mmejitolea kabisa kwa huruma tu. Mmeona tunachofanya kuona hapana, mbona hichi ni kizuri, kwa nini tusiwashike mkono? Yaani kwa huruma tu.
Hapa mkoani Arusha kuna mkuu wa mkoa alikuwa akiita wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza nao. Paul Christian Makonda. Alishawahi kuwaita nyie pia watu wa sarakasi kwa ajili ya kuzungumza nao?
Kweli alisema vipaji vyote vije, lakini wakati ule anaita vipaji na mimi nilipata kazarula kidogo. Nilienda kwenye ile makazi kazi yetu ninayokuambia ya kuitwa kwenye promotion kupata chochote. Kwa yule fursa kweli ya mkuu wa mkoa haijanikuta, lakini kweli kusema kweli kwa mkuu wa mkoa wa hapa kweli anajitahidi sana, lakini sasa na tuangalie usaliva imelala kisanaa.
Na pengine kwa ambao walienda, ulishasikia wamenufaika chochote?
Kusema kweli sijasikia kwamba kuna mahali wameenda wamepewa ile semina kwamba kuna mmoja ametoka hapa ameenda mahali fulani. Hiyo bado sijasikia.
Kwa mpaka sasa hivi manufaa hujasikia kutokana na kikao chake.
Bado sijasikia manufaa ule mkutano au kuita cha wasanii, manufaa yake au matunda yake bado sijayaona.
Okay. Pengine sasa kutokana na hali jinsi ilivyo, unahitaji nini ambacho uweze kupiga hatua kutoka hapa kusogea kwenda mbele?
Omba tu unachohitaji ni kwamba na mimi labda kama ni viongozi au taasisi fulani au wote, mtu yoyote ambaye ameiona anaweza kuiona hii talent yangu anipe msaada tu, kwamba nikimshika huyu dogo nikimpeleka hapa kutokana na hichi anachofanya basi atapata chochote, na familia yake basi itaenda poa kwa kupitia hichi anachofanya.
Mtazamaji, huyu ni Isaya Jackson Chando, jina lake maarufu ni Mchina Mweusi, ambaye tumezungumza naye hapa akitueleza ni namna gani kipaji chake hichi alichonacho kimeweza kumsogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini kikubwa ambacho anachokihitaji ni sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanamshika mkono naye basi anafikia zile ndoto zake ambazo anazo kichwani mwake au anaziwaza kila miaka jinsi inavyozidi kwenda. Unaweza kaka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni Profit Manga, kwaheri kwa sasa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.